Nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa siku ya Jumapili ya leo kama ilivyo desturi yetu kuja kwa maadhimisho matakatifu. Lakini leo katika parokia hii ya Makongo ni zaidi ya Jumapili ya kawaida. Leo ni siku nzito ambapo tunalitabaruku kanisa hili. Bila shaka kwa wengi neno kutabaruku ni neno geni. Tendo la kutabaruku ni tendo la kuweka wakfu. Na kuweka wakfu maana yake ni kubariki, kutakatifuza, kutenga maalum kwa mambo yanayomhusu Mungu na taifa lake. Kwa hiyo kanisa hili zuri litawekwa wakfu, litatabarukiwa kusudi liwe rasmi mahali pa maadhimisho matakatifu ya masakramenti, na kwa namna ya pekee sakramenti ya Ekaristi. Tunapoliweka wakfu, tunakumbushwa juu ya uwakfu wa kila mmoja wetu. Sisi tunaoliweka wakfu kanisa hili ni wana kanisa. Na maana ya kwanza ya neno kanisa ni watu, watu wa Mungu. Nasi tumekuwa watu wa Mungu tulipobatizwa, tukawa watoto wa Mungu, tukawa ndugu zake Kristu, tukawa hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Maana ya pili ya neno kanisa ni jengo kama hili tunalotabaruku leo, jengo ambamo Mungu anaabudiwa, jengo ambamo watu wa Mungu wanatolea sala na maombi, jengo ambamo tunaadhimisha mambo makuu ya imani yetu. Kwa hiyo jengo hili ni rasmi, ni wakfu kwa Mungu na watu wake. Na kwa sababu hiyo sisi tunaoliweka wakfu leo tunaalikwa tuzingatie mambo mawili. Jambo la kwanza, kila mmoja wetu atambue heshima yake, wito wake, utakatifu wake. Wote tunaitwa kuwa watakatifu. Wote tunaitwa kumwishia Mungu. Kwa hiyo ninawaalikeni mnapoadhimisha tukio hili basi mkumbushwe juu ya umuhimu na hadhi yenu kama watu wa Mungu. Jambo la pili, mkumbushwe Kupaheshimu, kupatunza na kupaenzi mahali hapa. Mtakapokuja hapa kanisani, mkumbuke utakatifu wa hii nyumba ya Mungu na mwenende kama inavyostahili patakatifu. Kwa hiyo hapa pasiwe tena mahali pa zogo, mahali pa vurumai, mahali pa upuzi wowote. Patunzwe, paheshimiwe kama patakatifu. Na anayepaheshimu kama patakatifu anamheshimu Mungu, anamtambua Mungu na anatambua uwepo wa Mungu katika mahali hapa. Katika somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli, tumesikia juu ya utukufu wa Mungu ambao umeingia hekaluni. Umeingia hekaluni kupitia mlango wa mashariki. Ndugu zangu, mashariki ni moja ya dira za dunia yetu, lakini mashariki pia inadokeza maeneo au mahali ambapo ukuu wa Mungu unajitokeza zaidi. Leo tumeanza kwa kubariki kanisa hili kwa kulirashia maji, lakini pia tumewarashieni ninyi maji ya baraka. Kitendo hicho kinaashiria kuingizwa kwa neema ya Mungu katika nyumba hii. Basi kama nilivyokwisha kusema, tupaheshimu, tupatunze, tupatumie kama patakatifu. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika maeneo ya hekalu la Yerusalemu. Ni Yesu ambaye hajaanza kazi yake ya kuhubiri. Ni Yesu ambaye anaanza kwa kutakasa hekalu. Na anapoingia hekaluni anakuta watu wakifanya biashara za kila aina. Naomba niwaulize, kwa kuwa kila mmoja wetu ni hekalu la Mungu, je, ni biashara gani tunaruhusu zitawale maisha yetu? Ni mambo gani ambayo tunayaruhusu yasonge maisha yetu? Ndugu zangu, chochote kisichompendeza Mungu, chochote kisicho kitakatifu, chochote kisicho safi ni biashara ovyo, ni dhambi. Tusiwe jalala la dhambi. Mioyo yetu ijae neema ya Mungu. Mioyo yetu ijae baraka. Nafsi zetu zijae fikra safi, mawazo matakatifu, mipango mitakatifu na mielekeo inayompendeza Mungu. Mungu anataka tung'are kama watu wake, kama watoto wake. Nasi kila mmoja apende Kuienzi heshima aliyopewa na Mungu, na apende kukua katika utakatifu siku hadi siku. Kama vile Yesu alivyowafukuza wafanyabiashara kutoka hekaluni, tumwombe afukuze chochote kisicho chema ndani yetu, kusudi tung'are utakatifu, uwepo wetu umtukuze Mungu na kumpendeza. Wana parokia ya Makongo, mmejenga kanisa zuri, hongereni. Leo tunapolitabaruku kanisa hili, tunamtolea Mungu sifa na shukrani, tukikumbuka majitoleo yenu, ukarimu wenu, kujitoa kwenu na ushuhuda wenu wa imani. Kazi iliyofanyika kwa majitoleo yenu impendeze Mungu na iwaletee ninyi nyote wingi wa neema na baraka. Amani ya Kristo iwe nanyi.